Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa Julai 19 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hartley. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka viongozi na watendaji kuacha kukaa maofisini na kutoka kwenda vijijini kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Waziri Majaliwa ametoa rai wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Amesema kila mtumishi mahali alipo ni lazima atambue jukumu lake na kuwatumikia wananchi, na serikali haitarajii kuisikia malalamiko ya wananchi juu ya watendaji kutowajibika. Waziri wa Mambo ya Ndani Tanzania Kangi Lugola amesema serikali itazifuta kampuni za ulinzi binafsi zinazoajiri askari vikongwe pamoja na wasiokuwa na mafunzo ya askari wa akiba yaani mgambo na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza kwenye mkutano hadhara na wananchi wa kata ya Nansio Mwibara wilayani Bunda mkoani Mara, huku akisisitiza wizara hiyo haiwezi kucheza na masuala ya ulinzi na usalama wa nchi kwa kuziacha kampuni hizo zikaendelea kuajiri watu hao wasio na uwezo wa kushika silaha za moto na wamekuwa wakisinzia mara kwa mara. Gola amesema kutokana na upungufu wa askari, serikali iruhusu kuwepo na kampuni binafsi za ulinzi kwa ajili ya kusaidia ulinzi na usalama nchini, lakini baadhi yao yamekuwa yakivunja sheria kwa kuajiri watu wasiokuwa na sifa, ikiwemo kuchukua askari wastaafu waliochoka ambao hawawezi kumudu kazi hizo. Mke wa bilionea Reginald Mengi, Jackline, ametoa shukrani zake kwa Rais wa Tanzania John Magufuli na viongozi mbalimbali wa dini, siasa, sekta binafsi na Watanzania wote kwa ushirikiano walioonyesha familia hiyo katika kipindi cha msiba wa bilionea huyo. Jackline Mengi amesema hayo leo wakati wa hafla ya kuwatambulisha mabalozi 10 wa tuzo za mafanikio kwa watu wenye ulemavu za ICANN mwaka 2019. Jackline ambaye ni mdhamini wa taasisi ya Dr. Reginald Mengi PWD amesema ikiwa ni mara yake ya kwanza kuzungumza hadharani tangu kuondokewa na mumewe, hana budi kutoa shukrani kwa jamii. Na katika michezo na burudani, huenda kiwango cha ushindi wa masomo kwa wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2019 katika shule ya sekondari ya Rugambwa kikaongezeka maradufu. Hatua hiyo inachagizwa na ofa iliyotolewa na mwanamuziki Nasib Abdul Diamond Platnumz pamoja na timu yake ya Wasafi Festival baada ya kufanya ziara katika shule hiyo. Katika ziara hiyo, Diamond amejikuta akitangaza udhamini wa kimasomo Marekani au Uingereza kwa mwanafunzi mmoja atakayefaulu kiwango cha juu katika masomo ya mtihani wake wa mwisho. Kuhusu utaratibu wa kuanza utekelezaji wa ofa hiyo, Diamond amesema ongea na uongozi wa shule kwa ajili ya kufanikisha ahadi yake. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo mitandao yake kijamii, utapata mwendelezo wa matukio haya yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni na Ijumaa njema.
Subscribe MCL Digital.